Mchezo ulikuwaje baada ya kipindi cha kwanza kutopata matokeo ambayo uliyahitaji, lakini kipindi cha pili uliyapata? Nini ambacho ulikiona?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi kwa maana kwamba tumepata tiketi kwa ajili ya kwenda kucheza fainali. Kikubwa kilikuwa ni namna gani ambavyo wasichana wanaweza wakatumia nafasi, lakini mafundisho ambayo tumeenda kuwafundisha baada ya game ya kwanza. Kama ulivyoona, kipindi cha kwanza hakikuwa kizuri sana kwetu, kilikuwa kigumu, lakini kipindi cha pili tulijaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Plani ya kwanza katika kipindi cha kwanza watoto walikuwa wanacheza zaidi katika kubana nafasi kwa maana kwamba compact, lakini baada ya half time tuliporudi kipindi cha pili tulijaribu kubadilisha kidogo mchezo na kuingiza maingizo mapya. Nafikiri kwa kile ambacho tulikifanyia mazoezi ya wasichana wamefanya vizuri, japokuwa kwamba ukiangalia makosa hayakosekaniki na hasa katika sehemu ya mwisho. Nafikiri ni sehemu ambayo tunatakiwa kwenda kufanyia kazi zaidi kwa sababu tulipata nafasi nyingi lakini hatukuweza kupata magoli. Asante. Katika swali la kwanza, kwa maana ya kwamba offside, mara nyingi unakuta offside pale ambapo mchezaji atakuwa ameenda katika nafasi ya mbele zaidi. Ukiangalia sehemu ambayo nafikiri ni timing ya muda gani ambao pasi inapigwa na muda gani ambao yeye inamfanya akimbie katika clear open space. Kwa hiyo ni matokeo tu ambayo yanatokea, na kama ulivyoona kuna muda mwingi ambao nilikuwa namwambia angalie line, kwa maana kwamba kuangalia line gani ya defense ambayo ipo na yeye sehemu gani alipokuwepo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ndio maana nikasema ni sehemu ambayo tutaenda kufanyia kazi zaidi katika finishing katika pati ya mwisho.
Swali lingine?
Kwa maana ya matokeo kama matokeo kwa mechi ya kwanza na mechi ya pili, nafikiri ni namna gani ambavyo tunafundisha, lakini tunategemea kwamba wachezaji waende wakaonyeshe kile ambacho wanafundishwa. Ukiangalia mchezo wa kwanza na leo mchezo wa pili, kuna improvement ambayo imetokea, kwa maana ya kwamba zaidi tumepossess mpira lakini katika nafasi zaidi. Kwa hiyo niseme tu ni maangalizo ambayo yapo na kuwataka wasichana waende wakafanye kile kitu ambacho wanafundishwa, lakini vile vile kuonyesha talenti yao kama ambavyo wasichana walivyo. Ni wasichana ambao tumewakusanya kwa maana kwamba ni talent tofauti tofauti katika ndani ya nchi. Kwa hiyo hilo pia naweza nikasema kwamba ni hatua nzuri ya sisi kuwapata wasichana na wakapata mafunzo hayo. Asante kwa swali lako. Watoto mara nyingi mchezaji anaweza akacheza nafasi zaidi ya mbili. Ukiangalia Fatuma mwenyewe sio midfield kama midfield per se, lakini tumeweza kumtumia vile vile kwenye nafasi nyingine, anaweza akacheza backline kwa maana kwamba nafasi ya pembeni kushoto au kulia. Katika mashindano ya Uganda tulimtumia kama fullback na hakuwahi kucheza midfield. Kwa hiyo ukiangalia watoto wana talenti nyingi na wana uwezo wa kucheza nafasi nyingi. Aidha kwa bahati, kwa maana kwamba tuliona bado still ana uwezo wa kucheza midfield tukamchezesha katika nafasi ya nyuma. Kwa hiyo ni maeneo tu ambayo tuna encourage mchezaji asicheze nafasi moja, na hasa katika umri wao mdogo.
Kocha, asante.